Ameleta mwanamke mwingine ndani ya ile nyumba. Chumba ambacho tulikuwa tunaishi, kitanda kimoja. Kwa jina naitwa Elieshi Ndetaulwa Kiungai. Mimi ni mzaliwa wa Singisi Meru. Nimeishi na mwanaume takribani miaka 9 sasa. Nimezaa naye watoto watatu. Baada ya hapo amejengea watoto nyumba. Baada ya muda kidogo ameleta mwanamke mwingine ndani ya ile nyumba. Chumba ambacho tulikuwa tunaishi, kitanda kimoja. Tulikuwa tunalala nyumba moja, chumba kimoja, lakini baadaye akabadilika. Akawa ananiambia niondoke, niondoke. Siku ya kwanza kumleta huyo mwanamke, alikuja tu na huyo mwanamke na gari. Akashusha, tukashusha mabegi tukaingiza ndani kwa sababu yeye ni anafanya kazi za utalii. Nikamuuliza huyu ni nani unaniletea ndani ya nyumba? Akaniambia unamuona wewe ni nani huyu. Baadaye wakaondoka, wakaenda kwa mama mkwe, wakarudi sasa kuja kulala. Mimi nikawa nimelala chumba kingine na watoto wangu hao watatu. Kwa hiyo yeye akamuingiza yule mwanamke kwenye kile chumba ambacho tulikuwa tunalala zamani pamoja na watoto. Kwa hiyo tuko ndani ya ile nyumba, mimi nalala chumba changu na yeye analala chumba kile ambacho tulikuwa tunalala zamani na watoto. Baada ya hapo sasa manyanyaso yameanza, yupo mpaka sasa hivi. Yupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada sasa ya muda kidogo ndio manyanyaso yameanza kwa watoto. Anashinikiza huyo mwanamke apike chakula, watoto anawaita wakale chakula cha yule mama. Na mtoto akifanya kitu kidogo tu yule mwanamke anakuwa na mashtaka juu ya hao watoto kwa baba yake. Na akisafiri, akienda safari, anamwacha yule mwanamke pale pale ndani. Tunakuwa tunaishi wote. Alinitishia. Kuna muda nilifunga mlango baada ya yule baba kusafiri. Sikujua kwamba yule mama anarudi pale. Nikadhani labda ataenda kulala kwa mwanamke. Akarudi akakuta nimefunga mlango, akaniuliza, unafunga mlango kama nani? Unajua hapa ni kwa nani? Nikamwambia mimi sikujua kwamba utarudi hapa kwa sababu mzee ameshaondoka. Akaniambia ukiendelea kupita kwenye anga zangu mimi nitakuua. Hajajitambulisha kama mtu yeyote yule. Hapana. Ni baada ya huyo baba kumleta akasema ni mke wake basi. Mimi na yule mwanamume tumeishi miaka 9, tuna watoto watatu. Mimi ninachotaka kwa sasa ni haki za watoto kwa sababu watoto hawajaenda shule. Toka ile ametuleta Jumamosi, tuko hapa, watoto hawana kitu cha kula, watoto hawajaenda shule na tuko kwenye mazingira mengine tofauti sasa. Hii Jumamosi akawatafuta ndugu zake ambao ni kama mashangazi. Akawaita pale ndani akawaambia tunawaomba mumchukue huyu mama mumrudishe pale kwao pamoja na watoto. Kwa hiyo hiyo Jumamosi tukaletwa hapa, wale wamama wakaelezea hapa, wakamwambia baba mzazi kwamba tumeagizwa na ndugu Elibariki Pallangyo haja amlete huyu mama hapa pamoja na watoto. Na walivyotuleta hajatoa tamko lolote mpaka sasa hivi, kutoka Jumamosi mpaka leo. Yeye anasema kwamba huyu ni mtu wake, yani ni mtu wake alikuwa naye toka zamani huko duniani. Kwa hiyo ndio ameamua kumleta.
Hizo nimefuata taratibu za kimila, kwa hiyo ndio limekaa hivi. Sijamfukuza, nimemrudisha nyumbani kwao. Tumeshindana naye na nikachukua taratibu za kumrudisha nyumbani kwao. Watoto akasema angewarudisha jana, nimesubiri watoto sijaona. Na ni kosa kisheria kwa nyuma watoto kwenda shule. Tayari siku nyingi.